Mimi Jerry William Silaa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Deogratias John Pancras Ndejembi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ridhiwani Jakaya Kikwete naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Deus Clement Sangu naapa kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa wakati wowote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitaelekeza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote ile, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
Ni muhimu sana kuzingatia kama viongozi kwamba amiri jeshi mkuu wakati wowote anaweza katengeneza timu yake ili kupata ushindi, kuwaletea ushindi wa Tanzania.
Mmekula kiapo hapa mbele ya mamlaka iliyowateua na mbele ya wananchi mnaokwenda kuwatumikia. Kiapo chenu kina maana kubwa. Kila mtu alishika kitabu anachokiamini. Ina maana ulikuwa unaongea na Mwenyezi Mungu. Mmekula kiapo, Mungu amewashuhudia, mamlaka imewashuhudia, lakini na wananchi wamewashuhudia. Kwa hiyo kiapo kile kina maana, si maneno tu. Na mmekula viapo viwili hapa, kile cha kushika kitabu na kushika kitabu cha maadili cha Jaji Sivangilwa Mwangesi. Kwa hiyo kila mtu aende akajitafakari kiapo alichokula. Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlivyoapa, maana yake ni kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutekeleza yale tuliyoagizwa ndani ya katiba. Ndani ya katiba yetu ibara ya 8(1)(a) inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Na ndio maana tuko hapa kuwatumikia wananchi. Na wananchi ndio waajiri wetu, sio? Ndio waajiri wetu. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti, tai na koti limekupendeza, fikiri kwamba umefika hapo kwa mamlaka tuliopewa na wananchi. Niombe sana, nendeni katumikieni wananchi. Sitarajii mwende mkadhihaki wananchi au mkawadogoshe wananchi, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuweko hapa. Kwa hiyo twendeni tukawatumikie, tumieni mamlaka zenu, madaraka yenu kwenda kuwatumikia wananchi. Hakikisheni maslahi ya wananchi yanapatikana. Sasa kwa sababu mmekula kiapo, nataka niwaambie tu, niwaibie siri kwamba kiapo kinapiga. Ukikiendea upande hakitakuacha, kitakupiga. Ukikidhi haki kitakupiga. Kwa hiyo nendeni mkaishi na viapo vyenu. Serikali tunayoiongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bara ya Chama cha Mapinduzi, ya katiba ya Chama cha Mapinduzi 4(1) inatuambia moja ya imani ya chama chetu kwamba binadamu wote ni sawa. Na ibara ya 4(2) inasema kila mtu anastahili heshima Ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa kila tunayemtumikia, kila anayeitwa Mtanzania, heshima na utu wake ni sisi wa kuthamini na kuutumikia. Kwa hiyo nendeni mkatumikie wananchi.